Sasa hali sio shwari kabisa kwa upande wa Gigy Money, na hii ni baada ya Masha Love kuweza kutoboa siri nzito na machafu ya Gigy Money baada ya Gigy Money kuweza kumwaibisha Masha Love kwenye interview. Nitakuwekea hapa clip ya Masha Love umsikilize alichoweza kukisema. Ni aibu kubwa sana kwa Gigy Money, of course, kwa hiki ambacho Masha Love ameweza kukisema. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video kumsikilize Masha Love kile ambacho ameweza kuzungumza baada ya Gigy Money kuweza kumponda na kumtaja kwamba ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanamroga kupitia interview ya kipindi cha The Switch cha Wasafi Media. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa kwa wakati sahihi ili uweze kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Kwa hiyo ili uweze kupata uhondo na kufahamu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na mastaa ambao unawakubali, tumia sekunde moja tu bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video kama ulikuwa bado hauja subscribe. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Hakikisha tu umesubscribe. Kama unaliona neno limeandikwa subscribe hapo chini, basi usipite bila kusubscribe. Alafu msikilize hapa Masha Love, kisha narejea hapa kwa ajili yako.
Teja, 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 amka, amka, usio umelala huko. Najua yani usingizi wako unaupata kwa shida. Mzee wa maunga na mangano. Wewe njoo hapa. Unajifanya taila eh? Unajifanya taila, hebu njoo kwanza hapa akili yako niiweke vizuri sababu naona ubongo wako unasheki. Nimeliuza hili jitu jamani. Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tabia ya kutajataja jina langu ukiwa unakaa kama hauna kazi ya kufanya. We mwanyang'iti wewe, usojua vibaya una haya. Profesa wa kuzua, nikome. Upo? Mama yako mzazi tu ulikuwa unampa 150,000 kwa ajili ya kwenda kwenye vituo vya ukimwi. Ulikuwa unampeleka kwa sababu anaenda kuchukua dawa za 150,000. Ulikuwa unalalamika, Masha, mama yangu nimempa 150,000. Jana tu mama yangu hilo limekuja mama yangu. Linataka 150,000 nimpe akanunue dawa zake za ukimwi. Nilimtuma mimi aende huko kwa nani, kwa mabwana zake mpaka apate malazi. Sio wewe ulikuwa unamsema mama yako mzazi aliyekuzaa. Na ndio maana umeenda kumgeuka hadi mama yako mzazi unasema oh, hiyo 150,000 ukimpa anaenda kuwapa vinyasi. Haya, mama yako mzazi unamwona na kinyasi. Na hiyo kauli yako ya kusema eti oh, Masha wasanii wote mabwana zake anaifanya kaka zake. Sasa kwa taarifa yako sikiza nikwambie. Wanaonisapoti mimi vitu vyangu muda wote unavyowaona. Sio wanaume tu, hadi wanawake. Hao wote mimi mwenzako wanaume ni kaka zangu kwa sababu nina roho nzuri. Sio kama wewe. Wewe hawa wasanii wa kiume tatizo unawatakaga. Unawataka kulala nao wanakukataa. Mwili wako unanuka kwa sababu kamdomo, yani domo lako hilo linakuponza. Ndio maana mwenzako mimi wananiona kama dada, unakuta mtu anakuja kuomba ushauri, dada yangu nifanye nini? Wewe sasa iko ndio kinachokufanya uone mimi natembea nao. Si unanielewa? Na la kwako nalijua. Na tena uje taratibu, njoo kwa kutulia binti. Mwenzako nina mdomo na hii hapa naweza. Unanijua? Ukijifanya taila hauna utaila kunishinda mimi manyonyo. Kutwa nzima una kazi ya kuomba msamaha kwa bosi wangu Zuchu. Hawezi kuwa karibu na wewe au kina Diamond, watu wote hawakualika hata kwenye event yoyote. Mdomo wako huo ukikaa umemsema huyu, yani wasanii wote hauongei nao. Hamna kampuni inayokutaka licha ya wasanii. Wewe binti unakula wapi? Unaumia bibi eh? Ha! Naitwa Masha wa Tashtiti. Sijui mnanielewa Tanzania.
Sasa bila shaka unakuja kuona kwamba ngoma ni ngumu sana mpaka sasa hivi. Kile ambacho aliweza kukisema Gigy Money for the first time, alafu hii response ya Masha Love inaonekana kwamba huu ugomvi ni very heavy na haionekani kama vile unaweza kwenda kuisha kesho au kesho kutwa. Lakini kwa upande wako tuambie, unadhani katika haya ambayo Masha Love ameweza kuyazungumza yanaweza kaa na ukweli kwa namna fulani hivi, kwa sababu yeye ni mshikaji, alikuwa ni mshikaji wake na Gigy Money, au kuna namna hapa tunaweza tukawa labda tuseme anamuonea Gigy Money baada ya kuona kwamba amesema kwamba yeye alikuwa ndiye mchawi ambaye alikuwa anamroga? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini, lakini muhimu zaidi kama kawaida usisahau kusubscribe ili usiweze kukosa video ambazo zinafuata.